Asante sana, asante sana. Hayo ni makofi ya wanafunzi hao ambao ninajumuika nao hapa katika St. Joseph Retreat Center hapa eneo la Karen, ambapo tuko hapa kwa mwaliko wa Kenya Education Fund ambao wametukusanyia wanafunzi hawa tuzungumze nao kuhusiana na masuala ambayo hii leo basi mada kuu ambayo tumeipa uzito kabisa katika Dau la Elimu ni usalama wa mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtoto wako na mtoto wangu. Kwa hivyo usalama wao shuleni ni muhimu sana. Ndiposa basi jambo lile ambalo lilitendeka katika shule ya Moi Girls Nairobi ni jambo ambalo limekemewa kila mahali na kila mtu katika taifa hili. Viongozi wote wamekemea, na tungependa kupata jibu, maanake hadi sasa hivi hatujapata jibu, hatujajua kwamba ni nani alitekeleza kile kitendo, na ni jambo ambalo linakera sana kwamba mtoto wako umempeleka shuleni. Kwa mfano sasa, kwa mfano ndugu Ochieng, ulikuwa unasema kwamba hawa wanafunzi hawana uwezo wa kujisomesha kupitia familia zao, halafu ndio huu tena ampeleka kule, unaisikia kwamba amefanyiwa unyama kama huo. Inavunja moyo sana, na kwanza inaonyesha unyama sana katika miongoni mwa watu wazima, sivyo? Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiangalia unaona kwamba hatua haijachukuliwa. Ungependa kutoa ujumbe gani kwa wale ambao wanachunguza kisa kile cha Moi?
Ukiangalia jinsi mwenzangu alivyosema, mashule yetu yanafaa kuwa safe place. Watoto wetu wanafaa wawe wanafeel ni kama wako nyumbani mwao. Na kama jambo kama hili laweza kutendeka na watu ambao wanafanya uchunguzi wamechukua muda mrefu kuja na suluhisho, then inamaanisha watoto wenyewe wanaendelea kuwa na wasiwasi. So kama organization sisi, mahali penye tuko tuna, because hata sisi tuna watoto huko Moi Girls, tuna watoto wanaelekea watoto 4.
Aha.
Na inatuuma sisi juu tuseme ni kama sisi ndio tulikuwa tumewapeleka kwa hilo shule.
Ndio.
Inamaanisha na ni mmoja wao ndio wametendewa hilo kitendo. Hatuwezi kuwa mahali pazuri kama shirika, na pia hatuwezi kuwa tumetulia moyo kama shirika. Na unaweza jiuliza ni nini kinaendelea kwa fikra za mama, za mtoto na kila mtu ambaye ako karibu na huyo mtoto na mtoto mwenyewe. Sasa tungependelea haya mambo ya uchunguzi yaharakishwe, tujue ni nini, and na serikali ndio limejaribu kuweka mikakati na limeleta mapendekezo, na tungependelea haya mapendekezo before hata yatiliwe maanani ya jambo lafaa kutiliwa, au waliofanya hiki kitendo watiwe nguvuni na mkondo wa sheria ufuatwe. Ndio.
Rahab, wewe ni mwanafunzi, samahani, wewe ni mwalimu ambaye ulihitimu, ulipitia katika chuo cha ualimu humu nchini. Na bila shaka kuna maadili ambayo yanasisitizwa katika taaluma hii. Na unaposikia kwamba huenda ikawa baadhi ya walimu wanatuhumiwa kwamba walihusika katika ule unyama, unahisi vipi kama mwalimu, huyo mwalimu mwenzako ambaye bado sasa hivi tunamtafuta kwamba huenda ikawa alihusika, una ujumbe gani kwake?
Nitasema tu kwa sababu najua anasikia, na kama asikii aliye karibu naye atamwelezea.
Ndio.
Ukweli ni kwamba tunapoenda kusoma na mwanzo tu ulipoamua utakuwa mwalimu, majukumu mawili makubwa huwa yako juu yako. Jukumu la kuwa mwalimu na pili kuwa mzazi.
Ndio.
Kwa hivyo unapo tena fika katika ni utendaji kazi na unagairi mambo yale, unakuwa umebadilika kuwa mwalimu na kuwa mnyama. Ni kwa sababu gani? Wanafunzi hawa wakiwa mahali kama hapa ama shuleni ambako wanasoma, mzazi akiwa nyumbani anatumaini kubwa sana na hana wasiwasi kabisa kwamba mtoto wangu nimempeana kwenye mikono ambayo ni salama. Iwe tu atakuja kuambiwa sasa imegeuka. Ni kama kumweka nani? Kumweka kondoo nyumbani kama mnyama ambaye si hatari, lakini tu ghafla ukamkuta amekuwa chui. Mtu atajua tu kile kinachofuata pale nini. Kwa hivyo mwalimu ama walimu waliohusika sidhani wana bahati yote ile ya kubaki kuwa walimu tena. Itakuwa pengine ni vigumu kwao, wanaweza pia jitokeza na wakajitetea kama ambavyo pengine imekuwa ni kama tabia yetu. Hata wakati tumekosea bado tunataka kusimama na kusema, kwenda kotini na mambo mengi.
Bila aibu.
Hapa bila aibu, mchana tu wa Mungu. Mtu anataka tu bado hata baada ya kutenda unyama kama ule, unyama ambao Unaleta wasiwasi katika jamii yetu kwa ujumla. Bado unataka kusimama na kusema si kuweko, sijui kulikuwa, sijui, visababu tu ambavyo haviendi popote. Langu ni kwamba mwalimu, umetuhaibisha kwa kiwango cha juu, na nafikiri zawadi yako kubwa ni kuachana na kazi ile, kwa sababu hatuwezi tukakuamini tena. Na kule kukosa kukuamini ni kuwa hata tukakutoa, pengine mwalimu aliyekuwa katika ile shule ya Moi atolewe pale, apelekwe nyingine, tuna uhakika gani hautarudia? Unyama ule sio unyama wa leo na jana. Kitambo mtu atende kitendo kama kile cha unyama, ulikuwa umefikiria sana, ulikuwa umepanga. Kwa hivyo hatuna uhakika utabadilika, nyumbani itakuwa sawa kwake.
Manake Isaya, tunazungumzia vile vile wafanyikazi wengine ambao sio walimu wako mle ndani. Tuko na wale wanaofyeka pale, wanafagia, wapishi na kadhalika. Hao pia wako katikati ya masuala yanayoendesha shule katika muktadha huu. Kwa hivyo ujumbe ambao uko nao kwa wafanyikazi wengine ambao pia wako mle ndani, japo hawajapitia ule unoaji wa taaluma hii, lakini wako wanahusika na wanafunzi moja kwa moja.
Mtu yeyote mzima ambaye anafanya kazi shuleni ana ushawishi mkubwa juu ya wanafunzi anaoangalia na kusimamia. Yule mpishi pale shuleni japo hana kisomo sana, lakini ana kijiko, na hicho kijiko mwanafunzi anakitegemea kila mara, anajua posho lake.
Ana kijiko? Ndio.
Sasa huyo mpishi asipoangaliwa na apigwe msasa vizuri, ataanza kumpatia mwanafunzi posho maradufu.
Ndio.
Mwanafunzi ataanza kuwa rafiki yake, halafu anaweza kumtendea mwanafunzi chochote atakacho. Yule mlinzi wa usiku ambaye yuko pale hana kisomo, lakini mwanafunzi anamtegemea. Anapotoka darasani usiku kurudi kwenye bweni, anamtegemea huyo mtu, anaweza fanya chochote. Kwenye shule zingine watu ambao wanafanya kazi pale, yule jamaa anayeuza mkate pale, wakati mwingine wao ndio wanaleta mihadarati pale shuleni.
Ndio.
Sasa kwa jumla jamii ya watu wazima ambao wanasimamia shule na jamii ambazo zimepeana nafasi shule zijengwe kwenye ardhi yao, lazima hawa watu wote washirikiane kuhakikisha watoto wetu wana nafasi nzuri ya kuishi maisha yao wanaposoma bila kudhulumiwa. Cha mno ni kwamba Wizara ya Elimu imechukua usimamizi wa shule zaidi, kwani inalipia karo wakati huu kwa kiwango kikubwa. Wakati Wizara ya Elimu inalipia karo kwa kiwango kikubwa, wazazi wengine wameanza kupiga hatua kurudi nyuma, kwa sababu walikuwa wamezoea kuitwa kwenda shuleni kulipa karo, lakini sasa mambo yamepungua, mzigo umepunguzwa. Wazazi wengi hawapati nafasi kupita pale shuleni kuangalia hali ya maisha ya wanafunzi wao. Wanapojaribu wakati mwingine kwenda pale shuleni, wanapata yule mwalimu anayesimamia mabweni ama mwalimu mkuu ama naibu mwalimu mkuu wamebandika vibao, umeambiwa mzazi hauwezi pita hapa. Sasa wazazi wengi wanapeleka watoto shuleni, mtoto anakuwa pale miaka 4. Ukimuuliza mtoto wako huwa analala wapi, hajui, kwa sababu sheria pale shuleni haijaruhusu mzazi kuvuka kiwango fulani kwenda kuangalia lile bweni. Ningependa kwenda mbele, shule zipate wosia na utaalamu wa wazazi, kwa sababu wengi wa wazazi hawa si wazazi tu, wana ujuzi fulani. Wakija pale shuleni wanaweza kuwa na mawaidha ya kuboresha hali nzima ya mfumo wa watoto kuishi pale. Matukio haya ni mabaya, lakini yawe ni funzo kwenda mbele.
Ndugu Isaya, swali jingine ambalo ningependa nikuulize ni kuhusiana na usalama wa wanafunzi wanapokuwa mabwenini. Milango hii tumezungumzia sana kwamba milango ifunguke ikitoka nje. Ni mambo ambayo yapo kwa maandishi tu ama tumejaribu kutembea sisi kama wale ambao tunalinda hizi sera za masuala haya Kwamba milango hii kweli iko katika jinsi ilivyopangwa ama ni
Kenya tuna umaarufu wa kutunga sera, hatuna umaarufu wa kutekeleza. Ulipoona Waziri Matiang'i alipoingia kwenye Wizara ya Elimu, alianza kuzunguka kwenye shule nyingi, na alipokuwa akifika pale kila mara alikuwa anasema nahuzunika, anaweza kuwa ni mtoto wangu. Lakini alipokuwa akikerwa, akitoa hisia zake, kando yake kulikuwa na wasimamizi wa Wizara ya Elimu ambao kazi yao muhimu ni kukagua hizo shule.
ndio?
Hapo ndipo tuna upungufu. Sera tumetunga. Hii sera ilitungwa mwaka 2008. Miaka 10 baadaye imefika wakati wa kuibadilisha. Tunataka tuibadili, lakini hatujatimiza mwongozo uliotokana na hii sera miaka 10 iliyopita. Kwani kuna shule ambazo miaka 5, miaka 6 imepita, ukiuliza mwalimu mkuu atakwambia hakuna mtu amepita hapa kutoka kwa Wizara ya Elimu kuangalia chochote. Kuna wafanyikazi wa Wizara ya Elimu wengine ambao wako kule nje hawana chochote. Hawana chochote, hata hana jinsi ya kutoka ofisini kwake kwenda kukagua hiyo shule. Kuna wengine wamepelekwa kule nje, ni kama wamewachwa huko wafanye watakalotaka.
Hana chombo cha usafiri hata.
Hana chochote. Gari liko pale nje ya ofisi yake halijasonga miaka 20.
Halina mafuta.
Kuna mti umemea juu, wengine hawana mafuta, wengine hawana rasilimali yoyote.
Aha.
Sasa huo ndio upungufu. Lakini ukiangalia kwenye bajeti ambayo Wizara ya Fedha ilipitisha juzi, utapata sekta ya elimu inapata kiwango kikubwa sana cha pesa. Sasa shinikizo langu kwa Wizara ya Elimu na kwa Waziri Amina Mohamed ni kwamba watu watoke kwenye Jogoo House, wasonge mashinani, wapate kuona ni vipi wanafunzi wetu wanapata nafasi ya elimu, na wakiwa shuleni wanasoma, wakisoma wako salama, wale walimu wanaowasimamia wamehitimu, wana nidhamu, na ni kipi kingine wangependa wapate ili wanafunzi wawe na kiwango kizuri wanapohitimu kutoka shule ya msingi kwenda ya upili, ya upili kwenda vyuoni.
Aha. Katika swala lilo hilo la usalama katika mabweni yenu wanafunzi, ningependa mchangamke, manake tunaongea kuhusu nyie. Kwa hivyo ile swala linawahusu moja kwa moja. Ndiposa basi kinasa sauti ningependa nimkabidhi yeyote ambaye ana aha, huyu bwana mdogo ningependa kinasa sauti kipite mara moja haraka haraka haraka, harakisha kwake. Asante sana. Ningependa uniambie kwamba je, kwanza mabweni yenu kule Kanyawanga sekondari kule Rongo, hayo mabweni yame, wewe bwana mdogo, mabweni yanafunguka vizuri? Je, vile vyuma vinavyokuwa katika lile bweni ni vyuma ambavyo mkasa wa moto ukitokea mnaweza mkatoroka wote ama namna gani? Jina lako?
Asante sana. Ningependa kushukuru kwa majina ni Bwana John. Ningependa kusema Bwana John Obindi
John nani bwana wewe? John Obili kutoka Rongo.
kutoka Kanyawanga. Ningependa kusema kuwa katika shule yetu ile
Ndio.
mabweni yako sawa. Hata tunamshukuru mwalimu mkuu Bwana Jacob Mbogo kwa sababu amejaribu kutengeneza mabweni yale sawasawa.
Ehe.
Wakati wowote kuna shida, hata viranja wanampelekea na shida anatatua, kisha hata ameanzisha bweni lingine ambalo litawasaidia wanafunzi.
Nakuulizaje Mbogo, sorry, John, milango yenu ya mabweni inafunguka vipi, kurudi ndani ama nje?
Milango inafunguka kurudi nje hapo nadhania
Oh. Na madirisha yako na vyuma ambavyo vinaweza vikazuia mtu kutoroka wakati wa dharura.
la madirisha yako sawa, hata wakati moto unapotokea mwanafunzi anaweza kutoroka.
Basi. Safi sana ndugu John. Asante, makofi kwake. Kuna mwingine pale ambaye ningependa nimpe fursa pia azungumze. Kabidhi heki na sauti ndio. Haya, jina lako?
Asanti, kwa majina naitwa Milka Kalunda Peter kutoka shule ya upili ya St.
Ndio.
Angelas ya wasichana.
Ndio.
Katika mabweni yetu milango inafunguka vizuri kutoka kwenda nje, lakini shida fulani ni kwamba bweni letu ni la orofa, hivyo basi madirisha ni ya vioo, lakini unapata kama mikasa ya moto ikitokea, kuna vile wale wako kile chumba cha juu, kuna vile hawawezi wakateremka huko chini.
Aha. Ndio. Aha.
Saa wanapata tatizo la wakitokea huko wanaweza umia ama wakufe pia wakiwa hawajafika chini.
Ni kweli, maanake anaweza karuka kutoka kule alafu tena avunjike viungo vyake. Kwa hivyo ina maana kwamba ungependa swala hilo liangaziwe vizuri na washikadau.
Naam. Mweze kuangalia kama bweni zinajengwa, mshughulikie kama waweke kama chumba kimoja, waache kuweka hizo kama orofa, sababu kuna tatizo kama hiyo mkasa wa moto ukitokea, kuna venye wanafunzi hawezi ruka kutoka chumba cha juu kwenda chini. Saa hiyo itawabidi tu watokee kwa mlango, saa hiyo italeta tatizo.
Mkabidhi huyo kinasa sauti huyu bwana aliyevaa miwani hapo nyuma yako. Jina lako nani? Tuelezee kwamba usalama wako katika shule yako, shule gani, unatoka shule gani, na ungependa kusisitiza maswala yapi kuhusiana na usalama wako?
Haya. Kwa majina naitwa Jeremiah Musyoka kutoka shule ya Njiri ambayo iko Murang'a. Na kuhusu hiyo masuala ya usalama, ningependa kusisitiza alivyosema juu kama saa hiyo mabweni ya kisasa ambayo wameanza kuijenga, wanajenga magorofa ya gorofa.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka huko juu hadi chini na kwa ngumu, na pia saa zingine mwanafunzi ukiamka usiku, senye unasikia kwenda haja ndogo, ukitembea mwanafunzi unaweza kuteleza juu ya hiyo mtu kuwa na hiyo usingizi kwa kichwa, kwa hivyo unaweza kosa kuona hiyo.
Naam. Jeremiah umeongea, manake nikikusikiliza kwa makini ina maana kwamba hili tatizo la magorofa limeanza kujichipuza na huenda ikawa it's a ticking time bomb, kwamba ule ufahari ambao unatokana na magorofa sio swala zuri sana, kwamba kwa hivyo ina maana kwamba ndugu Yesaya, mabweni yetu yawe tu yale ya kawaida ambayo tulikuwa nayo kule. Nilikuwa nalala katika bweni moja kule Rapogi inaitwa Tom Mboya House, ilikuwa tu ni kajumba tu, si lazima ghorofa.
Shule nyingi kwenye miaka 5 ambayo imepita mabweni yanajengwa ya ghorofa, na ni kwa sababu idadi ya wanafunzi inakwenda juu, na vile tunavyojua nafasi ya ardhi nchini Kenya inapunguka. Sasa ni rahisi kujenga ukielekea juu. Lakini cha mno ni kwamba kila shule na washikadau kwenye eneo hilo na wasimamizi wa shule wawe wanaweza kuelekeza wanafunzi kunapotokea mkasa na uko juu ya ghorofa, ni vipi utajinusuru, ni vipi utaweza kuwasaidia wengine. Jambo ambalo ni la kusikitisha ni kwamba mkasa uliotokea, nikirejelea Moi Girls, mkasa wa moto, kuna mwanafunzi wa kidato cha kwanza pale ambaye alijitokeza na akaenda kunusuru wengine, lakini yule alikuwa anatumia akili zake za kuzaliwa na nguvu zake.
Ndio. Ndio. Naam.
Ni maana kwamba hakuwa amefunzwa ujuzi wa kunusuru. Kuna mambo ya muhimu
Hata baadaye aliye mwenyewe aliangamia.
mwenyewe aliaga.
Ndio.
Kaka Frank, kunapozuka moto hapa, hewa tunayoipumua inapochanganyika na oksijeni juu, huwa kuna moto. Wakati unaipumua mapafu yako yanaungua.
Kweli.
Wataalamu wa moto watakwambia kunapokuwa na moto basi chuchumaa. Ukienda chini utapata hewa ambayo haijaguswa na moto. Kuna mambo ya msingi ambayo wanafunzi wetu yafaa wawe wanajulishwa. Unapojiunga na shule, unapojuzwa mipaka ya shule, majengo yaliyoko pale shuleni, pia inatakana ujuzi huu.
Wa moto.
Na itakuwa inaambatana na mpango huu wa Kenya Education Fund wanaofanya.
Naam.
Wanafunzi wawe wanafunzwa mambo ya kimsingi ili kusimamia maisha yao. Alivyosema mwalimu mwanafunzi kutoka Njiris ni kwamba wako pale, wewe umeambiwa utakuwa unalala ghorofa ya 3, lakini vyoo viko chini. Saa 7 ya usiku unaamka unataka kwenda haja ndogo, Usingizi maruweruwe, ukikosa ngazi moja pale umepasuka kichwa, utakuwa umefika chini. Ni vipi tunawasaidia wanafunzi wetu ili wajue mazingira na mazingara ya ile shule ili waweze kushiriki kikamilifu? Sio kwamba wanafunzi wanaona makosa tu, wakati mwingine wanaweza kuwa na suluhisho. Wanaweza kuambia wasimamizi wa shule, ili orofa tumefika zaidi ya wanafunzi 1000, ni vizuri tufungue lango lingine la kuingia ama la kutoka. Ama kama la kuingia ni lango moja, tuwe na milango mingine mitatu ya kutoka.
Ase Wesaya, swala hilo la orofa umeligusia, nikakumbuka kwamba kuna swali ambalo lazima nimrushie dada Rahab. Watoto wa kike wanapokuwa katika orofa alafu msala uko kule chini, wanapokuwa wamebanwa labda na haja, lazima teremke chini usiku wa manane. Kwa hivyo hapo bado usalama wa huu mtoto msichana bado haupo, kwa sababu huenda ikawa kuna jitu fulani hapa shuleni ambalo huwa lina mambo fulani tu ambayo ni ya kishetani, anaweza kavizia mabinti zetu wakati wanateremka chini usiku wa manane.
Asante sana kaka Frank, ukweli mtupu huo. Ukweli mtupu. Ukweli ni kwamba nafikiri jinsi ambavyo mwalimu ameongea hapa na akasema tunaendelea kuongezeka, na ndio maana pengine tunapata hiyo miundo ambao ni ajabu ajabu shuleni. Itabidi hivyo hivyo na bidii hiyo tuzingatie mambo ambayo ni ya msingi kama yale. Nafikiri ni hatari kubwa sana, na kama tunaweza fuatilia kile kisa cha Moi, kuna hiyo sehemu ambayo inajitokeza kuwa msichana mmoja alipatwa kule nje, hatujafuatilia vizuri alikuwa anaenda wapi. Lakini sasa katika muktadha huu tunamtazama msichana ambaye ana haja kwenda msalani na pengine hata ni nje. Kuna sio shule zote ambako vyuo viko ndani.
Naam, naam.
Kwa wingi najua vingi viko nje.
Yuko nje.
Na sijui ni kwa nini bado hatujagutuka kwamba mtoto huyu tunahatarisha maisha yake. Na ndio nikasema mwanzo tu nilipoongea, tusiwe wepesi wa kukimbilia mambo yanapofanyika, ili hali tuna wakati tu wa kuongea. Ningependa kuomba sana wanaotutazama na kutusikiliza kuwa wakachukue mambo muhimu ambao yanajitokeza kutoka wahusika wakuu hawa.
Ndio.
Kwa mfano walipoongea juu ya nyumba kujengwa juu, isiwe tu tumesikia, isiwe tu utatuita hapa tena Frank, tukaja kusema na tulisema, tutakuwa tumepotea kabisa. Na hivyo hivyo vile imechipua kuwa kuna hatari ya watoto wasichana hata wavulana pia. Si kwamba pengine tu wasichana ni kwa kiwango cha juu, lakini pia wote wavulana. Si vyema watoto hawa kutoka usiku, si vyema kabisa, hata kama kuna bawabu pale shuleni. Sisi ambao tunajenga shule, serikali na pengine wazazi ambao wanajenga shule, tuangazie mambo hayo ya kuwa watoto hawa wanaweza kubaki kule ndani ikiwezekana. Nje sio salama hata kidogo.
Kweli.
Na kulingana na mimi najua ukweli ni kwamba shule nyingi watoto wengi huenda nje. Yeah.
Maanake hata nje huenda ikawa kuna wale ambao ni night runners pia unakutana nao tu pale nje
Yeah. Wakifanya mambo yao.
Hey, bana. Asante. Kwa hivyo ningependa basi niwape fursa ya kutoa kauli zenu za mwisho mwisho, maanake kipindi kinaelekea tamati. Ni swala ambalo tumezungumzia kwa uzito sana. Ndugu kutoka Kenya Education Fund, tuelezee kwamba kwa muhtasari usalama wa watoto wako hawa ambao uko nao katika shule mbalimbali ungependa uchukuliwe vipi?
Tukiongea mambo na usalama, jinsi nilivyosema, usalama unafaa uanze na sisi, na wenzangu wameongelelea sana kuhusu maadili. Na nadhani maadili, because kile ambacho pia tunaweza fanya, tunasema wanafunzi wa bawabu tunaweka wenye jinsia moja na wale wanafunzi, hilo linaweza kusaidia, but pia kama hakuna maadili bado mambo yatatendeka.
Ndio. Wanafunzi. Aha. Ndio.
Ya, na sasa kama sisi kama society inafaa tuwe na tusisitize mambo na maadili mema. Hilo ndio nguzo la kila jamii. Na kama taifa tukizingatia hilo, nadhani tutakuwa tutamake a step.
Asante. Alafu ndugu Wesaya, kauli yako ya mwisho labda kwa Waziri Amina Mohamed, manake ameingia katika wizara ambayo ina mambo mengi tu ambayo huwa hayakosekani.
Aha. Ningependa kumshauri waziri kwamba Sekta ya elimu ina changamoto zake, lakini ana rasilimali za kutosha kukabili changamoto zinazo wasumbua wengi wa Kenya kwenye sekta hii. Ana nafasi nzuri ya kufanya mabadiliko ambayo yataungwa mkono na wote. Cha kwanza ni mkasa wa moto uliotokea Moi Girls. Waziri Matiang'i alituambia uchunguzi unafanywa, ripoti itatokea. Kabla hiyo ripoti itokee, kuna mkasa mwingine umetokea. Tusipoteze muda, jambo linapotokea tulitatue, tufike kwenye kina chake na tusonge mbele. Tumepoteza muda mwingi sana, na mimi kama mzazi, kama mwalimu, naona nchi itatokomea tusiporekebisha sekta ya elimu. Asante.
Rahab, labda kuna kauli ya mwisho kabisa, labda kidokezo ama methali fulani ungependa na kufunga nacho kipindi nayo kipindi ama
Waswahili husema mbiu la mgambo likilia kuna jambo.
kuna jambo ndilo hilo, manake usalama wa mwanafunzi huyu ni muhimu sana. Ndiposa basi mwanafunzi mmoja ningependa ajitokeze pale tupate kauli ya mwisho kuhusiana na mada hili. Kuna huyu kijana hapa, mpe kinasa sauti haraka bana, wewe changamka bana. Naam, jina?
Naam, kwa majina ni Edson Ng'ang'a, nimetoka katika shule ya upili ya Kisii School.
Ndio.
Naam, ningependa pia tukiwaangalia kina dada zetu wasichana pia tusisahau sisi hapa wavulana.
Aha, changamoto kweli hiyo.
Naam. Naam, kuna changamoto sana maana hata serikali yetu mara mingi inaangalia upande huu wa wasichana. Kama sekta hiyo, kama hiyo shule ya Moi Girls, tumepata kuona kisa cha kibaya sana msichana akibakwa.
Ndio, ndio,
Pia msisahau kwamba pia vijana, naam, wavulana, hata hali kama hiyo inaweza watokea pia.
wavulana ndio.
Na inakuwa kitu kichungu sana ukiona kama wewe ni mvulana ukitendewa kitendo kama hicho. Kwa hivyo pia tukiwaangalia wasichana, tukiwalinda, pia hata vijana tusisahaulike. Asante.
I say, hapa nilipo hapa ninaitazama kamera ambayo anaiongoza ndugu Boniface Magana. Ndugu Boniface Magana, huyu bwana mdogo ameongea jambo ambalo limenigusa sana. Manake mvulana pia huenda ikawa anapitia mambo ya ulawiti katika shule zao, hatuyazungumzi. Kwa hivyo usalama ni pote pote, jinsia zote zina hatari ya kuvamiwa na usalama wao uko katika hatari. Mpenzi mtazamaji, Dau la Elimu hii leo basi tulikuwa katika kituo hiki cha St. Joseph's Retreat Center hapa katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, chini ya mwaliko wa Kenya Education Fund, ambapo wanafunzi ambao wamekuwa hapa wamefungua roho zao, wamezungumza nasi kuhusiana na usalama wao. Jopo langu Bwana Wesaya, ndugu dada Rahab Githinji na ndugu Geoffrey Ochieng wamechangia pakubwa sana. Wapiga picha wetu wamekuwa ni Boniface Magana, Jack Kibet na Brian Masheti, bila kumsahau mwelekezi wangu Audi Edwin, na vile vile kipindi hiki kinasimamiwa na si mwingine bali ni dada Sara Mwangi. Wahandisi wote pamoja na wale waliohusika na vyombo vyetu vya usafiri kutufikisha hapa hivi katika sehemu hii, basi tunashukuru sana mchango wenu kufanikisha kipindi hiki cha leo. Hauwezi ukaenda bila kutajwa. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo. Kwa sasa ningependa kumpisha Bwana Lofty Matambo na mambo yake ya kimasomaso. Kwa heri.